Na kalamu yake tunaanza ibada yetu ya leo vizuri sana na Yesu atatubariki. Last week tulizungumzia kuhusu kunyamaza kimya, na wakati unapokosewa unanyamaza kimya, na nikapeana pia Isaya 14 mstari wa 3 ya kwamba wakati utakapopitia majaribu, basi siku moja machozi yako yatafutwa na raha ambayo Yesu atakupatia. Lakini leo niko kwa mafunzo tofauti ambayo ni ya maumbile na jinsia. Topic hii ni nzito kidogo, na ninataka kusema nini? Nyinyi akina dada ambao mko hapa, umri wenu huu mliofika, munapokea mishahara yenu. Kupokea mshahara ni mwezi ukizunguka, ukifika mahali pake unaona mambo yanatokea, damu, si ni sawa? Huo ni mshahara wa kila mwezi mnaupokea, si mnajua hiyo? Sasa leo wacha tufundishane kitu hapo ili mpate kuelewa mambo fulani katika maisha. Hii nimeileta kwa nini? Very soon mtakuwa katika ndoa zenu, na kuna watu ambao huwa wanasema kile kitendo cha ndoa unaweza kukifanya wakati wowote hata ukiwa kwa damu. Sasa leo nataka tufafanue mambo kwa maandiko ili usije ukatenda dhambi bila wewe kujua, si ni sawa?
Amina.
Nimewaambia mnivumilie, mambo haya yanaweza kuwa msiyasikie kwa mtu mwingine. Mimi sina haya na nyinyi, maana sina haja na nyinyi, sina haja na wewe utaolewa na mtu mwingine, wewe utaenda kwa mwingine, Selina utanyakuliwa, wewe utafanya kuchukuliwa tu juu namna hii. Tusikuone kanisani tena. Aya, Selina nani wewe anaitwa nani? Selista utanyakuliwa, si ni sawa? Kwa hivyo mimi sina haya na nyinyi, nataka niwafunze tu.
Sisi.
Sasa je, mkiwa katika hiyo hali, mtu anaruhusiwa kuonana na mume wake? Nitatumia lugha kama hizo, kwa sababu katika ndoa, watu wakishaingia kwa ndoa, unakuta mtu labda ameolewa na mtu hajaokoka, ama hata mtu ambaye ameokoka lakini hajui kwamba kufanya kitendo kama kile mtu akiwa katika hali ile ni makosa na ni dhambi. Sasa leo siwafundishi tu kwa mdomo wangu, lakini nitafundisha kwa maandiko ambayo siku nyingine na wewe utasaidia mtu pale nje, si ni sawa?
Amina.
Tuanze na vitabu vya sheria ambacho kitabu kimoja ni Mambo ya Walawi. Twende kwa Mambo ya Walawi 18 mstari wa 19. Tafadhalini vijana, sifundishi mambo kwa akili yangu, ningependa mnisamehe, si ni sawa?
Amina.
Chochote ninachosema tutaangalia maandiko. Hebu angalia Mambo ya Walawi 18:19. Msomaji kwa haraka, huwa anangojea nisomewe, ndio maana nazidi kuongea. Nataka tu Mambo ya Walawi 18:19.
Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa 19 unasema, nawe usimkaribie mwanamke
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake
kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake.
wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. Keti tu. Si umeelewa vizuri hapo?
Amina.
Umeelewa vizuri kabisa. Nikiweka msingi mwingine ambao niliuzungumzia juzi kanisani Jumapili, nilisema Methali 36 inasema kila neno lililo katika Biblia limethibitishwa, si ni sawa?
Mm.
Timotheo wa pili 3:16 inasema kila neno tunalofundishwa linafaa kwa mafundisho, lina pumzi ya Mungu. Kwa hivyo hata haya ninayozungumza mimi, nataka mnielewe, haya ninayozungumza mimi yako kwa Biblia na yana pumzi ya nani? Ya Mungu, kwa sababu kuna andiko linasema usifunue utupu wa mwanamke akiwa katika kutengwa kwake ni katika hali ya kupokea mshahara wake.
Ya Mungu.
Lakini ninakuja na hii topic ili niwafunze jambo ambalo labda huenda mtu atakwambia. Katika ndoa kuna wanaume wanalazimisha wake zao kufanya nao mapenzi hata kama yuko katika hali hiyo ya damu. Na mara nyingi mwanamke anakubali kwa sababu aliwekwa atii. Lakini si leo tumeona kwa maandiko jamani, inakataza vijana kama Jackson Mtunga, si mnanisikiza leo?
Amina.
Usije ukamsukuma mke wako ya kwamba ni lazima lazima, na Biblia inasema yuko katika hali hiyo, itakuwa unatenda dhambi. Maana mambo ya Walawi ni Torati na imesema usije ukafanya, si ni sawa? Na haya ni mambo yanatendeka siku za leo kwa ndoa. Unakuta mzee analazimisha mkewe, anamwambia mimi niko kwa damu. Hata inakuwa ni vita. Sisi ambao tuko hapa, ikikutokea hiyo na wewe ni msichana, Mpeleke mwenzako kwa Biblia polepole, mwambie angalia mambo ya Walawi 18:19 inasemaje. Leo niko hivi, haufai kuwa na mimi kwa sababu Biblia imefanya nini? Imekataa. Pigia Yesu makofi. Ninasema mambo ambayo yamewazidi ama tuko sawa?
Sawa.
Nataka kusikia sauti. Tuko sawa? Yamewazidi.
Endelea mtumishi.
Haya. Haya, sawa. Na hii sana sana nimeleta funzo hili kwa ajili ya nyinyi vijana wangu. Wanaume wengi wanashurutisha wake zao kufanya kitendo kama hiki ambacho tayari Biblia imekataa. Sasa wewe uliye hapa kama kijana, pata kitu. Wakati mke wako yuko katika siku za kutengwa na damu yake, wachana naye mpaka azimalize. Huwa ni siku 3 au 4. Si ni sawa? Si ni sawa? Zikiisha hizo mtaonana tena. Ili funzo linaweza kuwa gumu, lakini vumilia tu. Siku moja utakuja kukutana na mambo ninayokufundisha. Siku moja utakumbuka pastor alituambia na alisema. Andiko lingine, wacha tuende kwa Mambo ya Walawi tena 20:18. Pia inakataza. Nisomee Mambo ya Walawi 20:18. 20:18.
Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 18 inasema,
Ndiyo. Ehe.
tena mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake, wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao.
Tena. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Watakatiliwa mbali, yani watakatali wote wawili. Haya ni maandiko ambayo yaliweka msingi mzuri sana ya kwamba mtu mume akifunua utupu wa mwanamke katika hali hiyo atakataliwa mbali, si ni sawa? Kwa hiyo tukiwa hapa tukue tukijua ya kwamba hiyo tabia ama hicho kitendo ni kibaya, si ndio? Unajua leo ninakufundisha ujue ni kibaya, hakifai, si ni sawa?
Kibaya. Amina.
Na ukifanya hivyo basi umeenda kinyume na Biblia na umeenda kinyume na maandiko. Ni Mambo ya Walawi 20 mstari wa ngapi?
18. 18.
Mstari wa 18. Tena mtu mume akilala na mwanamke, hii imesema wazi tu, akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake, wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao. Sasa hata wewe mtu mke naye ukikubali utakuwa umekataliwa, si ni sawa? Una uwezo wa kusema hii Biblia inakataa. Na wapa haya maandiko, ndipo unapomfundisha mtu ama unapomkataza mtu, mwambie neno limekataa hili jambo, wacha turudi kwa maandiko. Na ukifanya hivi utakuwa msafi nje na msafi ndani, si ni sawa? Katika maisha tu kawaida hivyo hivyo huwa ina madhara yake ambayo sitazungumzia kwa sababu hayo nikizungumzia haiko kwa msingi wa Biblia. Msingi wa Biblia tu imesema haiwezekani. Kwa hivyo wewe una uwezo wa kukataa na kumwambia mwenzako hii Biblia imekataa. Wewe una uwezo wa kusema hii Biblia imekataa. Una uwezo. Shida inakuja kwa hawa jamaa hapo nyuma. Maana hawa ndio wanaforce for nataka, nataka. Sasa hapo ndipo Biblia imekukataa. Tafadhalini vijana mlio hapa, msifanye kitendo kama hicho, mutakataliwa na watu. Si ni sawa?
Amina.
Andiko lingine linalozungumzia hilo jambo, ninajua hii topic ni ngumu, hata kama utanichukia vumilia tu, si ni sawa? Lakini najua kuna kitu napanda ndani yako, nakupa maandiko haya. Twende kwa Ezekieli 18 mstari wa 6. Mbona mimi sioni haya na anayechukua kamera ni mwanangu na tunasonga na nyinyi? Yeah? Nyinyi mbona mnaona haya? Niko naye hapa na niko naye na anachukua kamera. Haya, twende twende twende. Ezekieli, na nataka maswali. Ezekieli 18:6. Neema aliwaambia juzi, mchungaji, mambo haya anayofundisha hayatawafaa kwa saa hii, lakini kuna siku itakufaa. Je, kama uko kwa ndoa na mwanamume anakulazimisha hivi hivi na huna maandiko na mchungaji wako kama mimi Ongoro sikukufundisha, si utaingia kwa hiyo dhambi? Si utaingia kwa huo uchafu? Lakini niko hapa leo na kufundisha kwa maandiko uelewe. Hata huyo ambaye utakuwa unamwambia hii kweli kwa imani haifai. Soma Ezekieli 18:6.
Ezekieli mlango
Sauti yako ongeza,
wa 18 mstari wa 6 inasema, hakula juu ya milima
Ndiyo. Hakula juu ya milima
wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli,
wala hakuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli.
wala hakutumia unajisi
Wala hakutumia unajisi.
mke wa jirani yake,
Hakutumia. Ni kweli hiyo. Hilo neno liko sawa.
wala hakumtia
Hakumtia.
Hakumtia unajisi. Unajua inakataa tu hata kama siko hapo. Hakumtia unajisi mke.
wa jirani yake,
Twende tena.
wala hakumkaribia mwanamke
Wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake.
wakati wa kutengwa kwake.
Keti tu. Yaani mtu huyu ni mwenye haki ambaye atatambuliwa na Mungu kwa sababu hakula milimani, hakulala na mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke katika kutengwa kwake. Sasa unakuwa safi mbele za Yesu. Katika kutengwa kwake ni katika zile siku ambazo yuko katika mshahara wake wa kila mwezi. Si ni sawa? Sasa huko ndiko kutengwa. Sasa mtu ambaye hakuyafanya hayo yote ni msafi mbele za Yesu. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kitendo kama hicho kwenu nyinyi, niliwafundisha pia kuhusu ushoga na usago, si nishakufundisha? Leo tunatembea na hii pia mpate kuelewa Biblia inasemaje, maana kuna vitu vingine mtaingilia mfanye fanye, lakini Biblia inakataa. Lakini mambo ni hii, kila kitu na wakati wake. Huu ni wakati ambapo utakapokuwa umeingia katika ndoa yako. Na kuna watu labda hapa wataolewa na mtu ambaye hajaokoka, ama ataolewa na mtu ambaye ameokoka alafu arudi nyuma, alafu atake kumlazimisha vitendo kama hivi. Una haki ya kumsomea nini? Maandiko. Wakorintho wa kwanza 14:40. Wakorintho wa kwanza 14:40. Ama wacha hiyo, soma 11 kwanza. Soma 11:14. Wakorintho wa kwanza 11:14 kwanza. Sasa hapo nataka kuweka Agano Jipya vile Paulo alikuwa anaweka mambo sawa. Soma 11:14.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 11.
Ndiyo.
Je, hayo maumbile yenyewe hayakuwafundisha
Je, hayo maumbile yenyewe hayakuwafundisha ya kwamba mwanamme akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Keti tu. Unaona sasa? Hilo andiko nitaka nifundishie haya mambo. Je, hayo maumbile yenyewe hayaonyeshi kwamba mwanamme akiwa na nywele ndefu ni aibu? Sasa hayo maumbile yenyewe hayaonyeshi ya kwamba mwanamke na mwanamme wakiingiana wakiwa katika damu ni aibu kwao? Kwa sababu pale ni uchafu mtupu, si ni sawa? Sasa ile haiwezekani kwa sababu maumbile yenyewe yamekataa.
Nikataa.
Nikataa.
Ni kama mwanamme ameweka manywele yamesimama hivi rasta sijui nini, ana aibu watu wakikuona ndevu mpaka za pua, mpua huu. Kuna watu wakisimama kuna nywele zimetoka kwa pua kama mshale hivi, ati ni rasta ameweka nywele huku zingine, uchafu ule. Hayo maumbile yenyewe hayasemi. Kwa hivyo maumbile yenyewe yanakataa. Wakati mwanamke yuko katika hali yake ya kutengwa, maumbile yanakataa kuonana naye na kuingiana naye. Ni dhambi, ni machukizo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Haya, twende kwa Wakorintho wa kwanza 14:40. Tole hilo jiwe kidogo. 14:40. Namalizia na hapo, tuulizane maswali mawili. Huwa siendi sana siku hizi, ni chache tu. 14:40 soma.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40 inasema, lakini mambo yote
Ndiyo. Lakini mambo yote
na yatendeke kwa uzuri
na yatendeke kwa uzuri
na kwa utaratibu.
na kwa utaratibu. Si mmeelewa hapo?
Amina.
Hata ukiingia kwa ndoa, hata ukiwa katika maisha gani, mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu.
Taratibu.
Taratibu.
Sasa usipokuwa na taratibu ya haya mambo niliyokueleza, taratibu ni kwamba huyu mwanamke yuko katika kutengwa kwa siku zake za damu. Taratibu ni kwamba ungojee amalize damu ya hiyo, ndio taratibu. Ndio maana Biblia inasema mambo yote na yatendeke kwa uzuri na taratibu. Lakini ukikosa taratibu, utaanza kulazimisha mambo Na hapo ndipo Yesu anasema sasa unaingia katika dhambi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa lolote unalolitenda wewe liwe katika taratibu, lakini utakapofunua utupu wa mwanamke akiwa katika damu yake umetenda dhambi. Mimi nimeleta hili fundisho na ninajua nyinyi hapa mlipo mnaelewa kile nazungumza. Katika nyumba za hata wateule wenyewe huwa vita vinatokea. Mama yuko kwa damu zake, mzee anang'ang'ana. Lakini nyinyi mtakuwa wazee wazuri, maana mmeelewa leo, si sawa? Jackson utang'ang'ana, utamwambia mke wako tulia. Mtunga utang'ang'ana. Nani Ben Mwaidhuka, si umeelewa
Aidukia.
Kwamba taratibu ni nini? Kusubiri kwa maelewano. Lakini leo hii nawaambia kuna wale wameokoka na kuna wale hawajaokoka. Katika ndoa ni vita na mvutano. Baba anataka mke wake na yuko katika hali hiyo, ambapo sasa hiyo ni dhambi na ni machukizo. Felista, umenielewa? Siku ile utaingia kwa ndoa, mzee yote utakayempata ni iwe na taratibu. Sio kwamba unampenda sana akikwambia hivi, basi ni sawa. Mwambie twende kwa Biblia. Biblia ina taratibu zake. Nimeokoka na niko kwa imani. Selina, umeelewa hiyo? Mwambie kuna taratibu. Nimekupa mambo ya Walawi, nikakupa tena mambo ya Walawi, alafu nikakupa Ezekieli, si sawa? Mambo ya Walawi 20 10 na ngapi, alafu na 18 10 na ngapi, si sawa? Alafu Ezekieli 18:6. Alafu nikakuwekea vizuri kwamba Wakorintho wa kwanza inasema hayo maumbile yenyewe imekataa, 11:14. Kama maumbile ya nywele imekataa, na hiyo maumbile ingine si pia imekataa tu? Imekataa, maana kuna taratibu. Wakorintho wa kwanza 14:40 inasema pia mambo yote na yatendeke kwa uzuri na taratibu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kumalizia nikiwa hapo hapo pia, lakini jambo lingine dogo tu dogo tu, alafu tumalize. Haya, twende kwa nini? Kuna andiko hapa, wacha niliangalie. Walawi 18:22. Soma hapo, kuna kitu nataka kuweka wazi kidogo ili nisukumie hii point alafu tumalizie hapo. Mambo ya Walawi 18:22. Nasemaje?
Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa 22.
Ehe.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Ehe. Ehe. Usilale na mwanamme mfano wa kulala na mwanamke.
Kuendelea na taarifa ni kwamba haki yetu, haki yetu ndio ilikuwa kauli mbiu yao pale jamii ya wasagaji na mashoga ilipofanya maandamano leo kutaka watambulike kisheria. Wanashinikiza mkuu wa sheria Githu Muigai afanyie marekebisho sheria inayotambua tu uhusiano kati ya mke na mume. Maandamano hayo yanakuja wiki moja tu baada ya raia wa Australia Ian Castleman kuwasilisha kesi mahakamani kutaka usenge ukubalike hapa nchini.
Ni kundi la vijana lilokongamana katika bustani la Uhuru mapema leo, wasagaji na mashoga, yaani wapenzi wa jinsia moja, pamoja na makahaba walioazimia kufanya maandamano jijini kutaka haki zao ziheshimiwe na kudumishwa. Mabango waliobeba yakiweka wazi ombi lao, ikiwa ni swala ambalo limezungumziwa kwa kufichwa, kwani hapa nchini sheria inaruhusu ndoa au uhusiano kati ya mke na mume, wala sio uhusiano wa jinsia moja. Ombi lao kwa mkuu wa sheria Githu Muigai ili kuhakikisha kuwa wanatambulika kisheria, ikiwemo kuhalalisha ndoa za jinsia moja nchini.
Coming out as a homosexual in this country when you're criminalized is a journey that takes a long time. And we appreciate that everyone has the right to decide when to come out. So we are giving people who are for our cause time and that right to journey through the entire process until they are ready and willing to come out to the public and speak about their issues in an articulative way.
Lakini azma yao kuandamana mji mzima haikutimia baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kuingia katikati mwa jiji. Kwa sasa wanasema wako tayari kufanya mazungumzo na uongozi wa nchi waziwazi kuhusu matatizo wanayokumbana nayo na jinsi gani wanaweza kubaliwa na jamii. Wanasema wameshawalika maafisa wakuu serikalini wakereketwa wa haki za kibinadamu kuwasikiza katika dhifa maalum jioni ya leo, lakini ilikuwa wazi kuwa jamii nchini haijawakubali kulingana na jinsi walivyochukuliwa katika maandamano hayo.
I don't believe something like that should be legalized in the country because it's against God's commands.
Let me just say like that. It is not natural for a man to marry a man or to have a relationship with a man, or a woman to have a relationship with a woman.
Ni wiki iliyopita tu raia wa Australia ambaye ni mwasisi wa makazi ya watoto mayatima huko Nakuru, Ian Castleman, alipokwenda mahakamani kuwasilisha kesi ya kutaka kubadilishwa kwa sheria humu nchini kuidhinisha usenge au ukipenda mapenzi ndoa baina ya jinsia moja. Agnes Penda, KTN Leo.
Hii inaleta hii kwa nataka niwaambie yale mambo ambayo yanasumbua siku hizi katika ndoa, si ni sawa? Biblia si imekataa? Wewe utalalaje na mwanamume sawa sawa na vile unalala na mwanamke? Ni machuki. Lakini pointi yangu ninayoleta hapo ni kwamba pia mwanamke asimkubalie mwanamume alale naye kwa upande wa nyuma. Sijui kama mnanielewa.
Haingii akilini hata kidogo mwanamme kutaka kumlawiti mwanamke, hususan mke wake. Ili jambo halifai, lakini bahati mbaya sana, maskini kwa bila kujua, unakuta mwanamke naye anakubali kulawitiwa na mume wake kwa kisingizio tu eti nampenda sana mume wangu, nisipompa nani atampa, ama ataenda kuchukua sehemu nyingine. Mwanaume anapokulawiti mwanamke, anakuharibu maumbile yako, sehemu ile inaharibika, unatembea na kinyesi, lakini siri ile haiwezi kuwa siri tena. Siku ukipata ujauzito, ukienda hospitali, madaktari watagundua. Matokeo yake utatakiwa uwekwe vitu kama sio pamba ama uwekwe kitu kingine chochote kule, ili kuzuia hewa isitoke, mtoto aweze kusukuma vizuri. Sasa tayari hiyo siri inakuwa imetoka. Lakini julisha kujiuliza swali kwamba ikitokea mume wako akakuacha, ukiolewa na mwanaume mwingine, nani mwanaume ambaye atakubali yeye hafanyi vitendo vya liwati alafu akute mke wake amelawitiwa? Haiwezekani.
Naye kwa upande wa nyuma. Sijui kama mnanielewa. Tumezungumzia ushoga, tumezungumzia usago, lakini hili jambo pia liko katika maisha yetu ya ndoa siku hizi. Mimi nakufundisha kabisa, kama utachukua chuku. Kuna wanaume wanalazimisha wake zao kulala nao kwa sehemu ya nyuma. Ile ni sehemu ya kunya peke yake. Hiyo ndiyo kazi ya. Ukipenda waweza shuta kidogo, lakini sio sana. Ukipenda pia waweza lakini ukweli kabisa ni kwamba hiyo ni machukizo. Kuna wanaume vijana mnanisikia? Uko kwa nyumba na bibi yako, kuna sehemu imewekwa ya wewe kuingia, lakini unajikuta unataka kuingia sehemu nyingine ambayo haikupangwa kimaumbile. Ni machukizo. Enyi wasichana mlio hapa, si mnasikia? Usikubali mwanamume hata kama unampenda, yani yeye ndio barafu ya roho yako vipi, usikubali kumkubalia aingie sehemu yako ya nyuma, maana ni machukizo kwa Bwana. Hiyo tunaweka na Warumi 1:26 zinaoana hapo. Mimi nazungumza haya mambo kimtani, lakini huenda mkakutana nayo nyinyi. Unajua mambo mengine naongea ni roho ananiongoza, lakini najua huenda mkakutana nayo. Mtu ameoa mwanamke na anajua kwanza, mtu atakayekwambia namna hiyo hakuheshimu. Nyinyi wadada, mwanamume yote atakayekwambia jambo kama hilo, kwanza hakuheshimu, amekudharau, kwa sababu ni machukizo. Na wewe Biblia si imesema hapo, usilale na mwanamume jinsi mwanamke jinsi unavyolala na mwanamume. Sasa hiyo pia inakwenda kwa mwanamke aliyeolewa. Kuna watu ambao ni wazee, ambao ni vijana, wameoa, lakini wanalazimisha wake zao kufanya nao mapenzi kinyume na maumbile. Si hayo maumbile yenyewe yamekataa, si ndio? Kwa hivyo nyinyi msivikubali. Hata kama tuko hapa na wewe tutapoteana, unaweza kwenda huko kaolewa na mtu ambaye hajaokoka, akwambie nifanyie hivi huko nyuma, mwambie Biblia imefanya nini? Imekataa. Vijana mlio hapa mmenipata? Mahali ambapo unaingia na upate mazao ya watoto ni sehemu iliyowekwa, usiende kinyume. Topic hii imekuwa nzito kidogo, Lakini nataka aliye na swali mara moja mara moja tumalize. Aliye na swali mara moja mara moja tumalize. Naacha dakika moja kwa swali. Kama hamna haina shida, si ninajua nitawataja tu. Tulieni tu, lakini mjue sinawataja sasa hivi. Si ni sawa? Haya. Tuanze na Lydia Neema mara moja tumalize. Mimi siwezi fundisha nikaondoka. Siwezi kufundisha nikaondoka kwa sababu gani? Sijui kama umeelewa ama hukuelewa. Mkono ulio juu uko wapi? Kwanza nione mkono ulio juu. Karibu karibu. Karibu sana. Napenda watu active. Kwanza bibi ya Robert.
Sasa nilikuwa nauliza, ukiwa kwa hizo siku zako na maybe umemwelezea amekataa kabisa yake yote, unafanyaje?
Sasa hapo ndipo kuna matatizo sasa. Hapo ndipo kuna matatizo. Kwa sababu gani? Nimekupa haya maandiko ili wewe nawe wakati anakuomba namna hiyo na uko kwa hizo hali, usiwe mkali na usiwe na vita, mwambie tu kwa heshima na hekima kwamba mume wangu sikatai, lakini ngoja nimalize hizi si na kwanza mimi nimeokoka, Biblia yangu hainikubalii mimi kufanya hii kitu kwa sasa, kwa sababu ni machukizo na nitakataliwa pia na watu. Si ni sawa? Sasa wewe utaongea kwa upole. Sasa akikataa kabisa kabisa, kumbuka itakuwa ni vita, na una uwezo hata kutafuta mtu wa kusaidia, ama ukapigia mtu simu, mtumishi, mwambie njoo hapa kwangu. Ukifika sasa inakuwa mnaongea, yule mtumishi naye aeleze kama hilo jambo ni sawa ama si sawa, na kama ana maandiko kama haya, si atampeleka tu kwa maandiko. Kile kitu nataka kuzuia ni kwamba usiwe desperate ya kwamba nisipompa huyu ama nisipomfanyia hivi ataniacha. Kama amepangwa kuwa wako, atakuwa wako hata ukimueleza ukweli. Lakini kama unaamua kwamba wacha nifanye kwa vile nisipompa ataniacha, sasa hapo ndio inakuwa machukizo. Usije ukaingia kwa dhambi kwa kufurahisha nani? Mwanadamu. Wewe mwambie tu hapa, si ni siku tatu nne tu jamani, ngoja tu eh? Sasa akikataa, una uwezo hata ya kuita mchungaji wako, una uwezo wa kuita, mko na mawifi, mko na madada, waje wakae nao waangalie hilo jambo kama liko sawa au la, si ni sawa? Lakini inategemea na mazungumzo yako. Ndio kuna mazungumzo mengine pia ni mabaya, unamtukana wewe mjinga jana mimi, hivyo utaharibu. Wewe kuwa tu na ile hekima ya kuongea vile nilivyofundisha juzi. Umepata kitu? Haya, mwingine tafadhali, mwingine tafadhali. Haya, Lydia Neema, twende. Nyinyi mnajua mtaongea tu. Ongea tu, afadhali uongee kabla sijakutaja. Twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nimeelewa, lakini nina swali kidogo.
Amina, inapendeza.
Sipite
Eleza tu. Eleza tu, sio na wasiwasi.
Nilikuwa naomba kuuliza hivi, ni kwa sababu gani sasa mwanaume atakile sehemu nyingine apart from here?
Ni vizuri sana. Ni vizuri sana. Eleza tu, jieleze tu. Iko sawa kabisa.
Eh, eh, eh.
Ndiyo ndio swali tu. Kuna kijana anaweza jibu. Okay, wacha nijibu. Jackson mtajaribu, jaribu.
Labda naweza jibu mtumishi. Msifu Yesu
Amina.
Ah, mwana mwenzangu yuko pale ameketi.
Endelea, wale wako na mawazo yao. Mnakimbia tayari.
Msifu Yesu.
Amina.
Jambo kama hili hutokea kwa sababu labda mojawapo nitachangia. Unajua katika hali ya ujana, wacha nimregeshe nyuma kiasi. Katika hali hiyo ya ujana, unajua kuna watu wengine kabla bado hatujamjua huyu Mungu, tulikuwa tukiangalia zile picha chafu. Sasa kiwango afikie aje aoe, ameshaona mambo mengi.
Ndiyo.
Sasa mahali pale akija akiona mke wake, nasema inabidi nijaribu kwa sababu si ni wangu huyu.
Ni mazoea yake tangu ujanani.
Ameona kule sasa anaona acha na mimi nijaribu hii ni nani. Sasa vitu kama hizo huwa ndo zinachangia kwa sana sana.
Ndiyo. Haya, hiyo ni sawa. Haya, mwingine. Wacha niseme hivi, pia kuna story za group ama mawazo ya marafiki. Wakati umeketi kijana mwenzako anakutilia story, unajua mimi nilifanya hivi na hivi juzi. Sasa akija nyumbani kwa mke wake anataka kufanya vile ambavyo aliongea na wenzake jana. Pia hiyo inachangia. Kuna wengine hawana shida yoyote tu, ila msimamo wako wewe ndio utamfungua akili na haya maandiko. Lakini mengine huwa ni anataka kufanya kwa vile watu wanafaa.
Watu wanafanya, lakini hana sababu muhimu yoyote, ni vile tu anataka kufanya vile watu wanafanya, kwa sababu watu wakiketi, hata watu wazima wanatia story. Na je, ukikutana na grupu mbaya ambayo story zao ni hizo, sina wewe ukija nyumbani uko na mke utataka kuexperience. Sasa pia nayo hiyo inachangia. Ingine tena ni kwamba kuna mtu ambaye labda ni mtu wa mihadarati, ni mtu ambaye ni mlevi na umeolewa naye. Unajua hata tunasema hivi, mkisema kwamba mtaolewa na walevi, kuna mtu ataolewa na mlevi mpaka wewe ndio ufanye aokoke. Sasa ukipata yule mlevi naye pia atakuja na amekuja, ana mambo yake, anataka kufanya hivyo, hizo zote zinachangia. Lakini wengine ni tabia yao tu. Kuna wengine ni tabia yao tu. Karibu karibu Ben, karibu. Unaona sasa mnaanza kuwa vijana wazuri. Napenda sana tukiongea.
Mtumishi, sijui ni saa nikisema nilisikia.
Sawa.
Kuna rafiki yangu nilisikia tu akiongea. Kasema wengine wanataka kule nyuma kwa sababu kuna wanawake wengine wanatumia vile vidude vingine.
Oh, kuna kama kuzuia mimba.
Ile ya kujifurahisha.
Oh.
Sasa
sehemu yake ya mbele imekuwa kubwa na
sasa ndio mwanaume anataka nyuma.
mashine
Anataka size yake.
Ile size yake.
Ni sawa. Pia hizo zinachangia. Pia hizo zinachangia vijana, msicheke sana.
Amina.
Unaona hiyo kitu Beni amesema. Nilifundisha kwa Ezekieli 16 mstari wa 17. Mwanamke hafai kuingiana na mashine. Pengine wewe ni msichana sasa hivi hujaolewa, alafu unaanza kununua vitu kama mashine, unanunua ume za plastic, unaanza michezo kama hiyo, sehemu yako ya uke inakuwa kubwa, hata ukija ukiolewa hautoshani na yule mumeo. Ndipo nikawaambia katika mambo na ndoa, ikiwa ni kuolewa, ni uolewe utulie, uzoee mwanaume mmoja. Maana wanaume wako tofauti. Ukianza kuingiana na kila mwanamume, sasa unajiharibu kwa sababu wanaume wako tofauti. Sasa unaweza kupata yule wako saizi yake sasa hakuna. Sasa inakuwa ni shida, wengine wanaingiwa na akili kama hii, inachangia. Lakini utakapotulia na mtu mmoja utakuwa saizi yake na mtaelewana na haitaleta tamaa hiyo. Pia hiyo inachangia. Asante sana Ben. Twende nani? Michael Mtunga. Tafadhali twende kwa haraka. Nataka tumalize. Ni topic nzito ambayo inahitaji sana tuongee, tuondoke katika fikra hizo. Kwa haraka bwana, tunapoteza muda hapa.
Msifu Yesu.
Amina.
Sina swali, nimeelewa.
Umeelewa, kuna kitu ulikuwa uelewi lakini kwa sasa unaelewa. Amina. Jackson, una jambo?
Sawa.
Haya, Felista, sasa tuambie. Karibu kwako. Ongea. Umeelewa nini na umepata nini na utueleze kitu.
Msifu Yesu.
Amina.
Mimi ningependa kusema kabla yule mwanaume labda amekuwa na tabia mbaya mbaya, ni afadhali umtangulie na maandiko ili ajue. Sababu hiyo wakati huo usiku mtazungumza wapi na Biblia? Utaamka uende utafute Biblia, atakufuta hapo hapo kitandani. Lakini kwa meza saa zingine hata kama mnakula mnaongea na hizo vifungu.
Amina. Unaona hiyo sasa?
Na mapema.
Yaani unamweka kwa maandiko na mapema.
Usiseme ati usiku saa 8 utaenda kumtafutia Biblia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Malizia. Haya, keti tu. Unaona sasa? Mwenzako unamleta kwa maandiko polepole. Ukisha kuna dalili, huwa mtu anaanza na dalili kwanza. Zile dalili ukiziona sasa maandiko unakaa nayo karibu na unamwambia hichi kifungu kinakataa mwanamume kufanya hivi na hivi, inakataa. Si unaona Biblia inakataa. Sasa mapema hiyo ataanza kujua huyu mke wangu kweli ana msingi wa imani, siwezi kumfanyia kile ambacho hakiwezekani. Si ni sawa? Karibu Selina Karabu, tuambie jambo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi mtumishi sina swali.
Unachangiza? Okay, sawa sawa. Lakini umeelewa haya tunasema. Na nyinyi wasichana nimefundisha pia jambo hili kwa ajili yenu kwa sababu muweze pia kujitetea. Si ni sawa? Kwa sababu inafika mtu anakulazimisha na kitu ambacho wewe hutaki, lakini kwa vile sasa nakwambia ukikataa mimi nitakuacha, nitaoa mwingine, wasichana ni wengi. Usiseme kwamba oa tu, wewe kuwa na msimamo wako na maandiko. Mwambie mimi lakini siwezi kufanya hii kwa sababu Biblia inanikataza. Sasa mimi siwezi kuingilia mambo kama hayo mambo mawili, kuingiwa mwanamke ukiwa na damu na mwanamke kuingiwa sehemu yako ya nyuma na mume wako ni machukizo kwa Bwana. Si ni sawa? Vijana mmesikia? Isiwahi kutokea kwenu kulazimisha lazimisha mtu na unajua maandiko nimekupa leo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kama hamna jambo tusimame. Mafunzo yangu huwa ni mafupi namna hiyo na yanapendeza kwa jina la Yesu. Jackson, chukua nafasi utuongoze kwa maombi, tufunge ibada hii kwa jina la Yesu.
Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo.
Ndio.
Umekuwa pamoja nasi Yesu Kristo, umetufundisha yaliyo yako. Baba, tunasema ni asante.
Asante Ndio.
Baba Yesu Kristo uliyekutumia kwetu.
Yes.
Tazama Baba, mafunzo ambayo tumefundishwa.
Ndio.
Yesu, tupe ufahamu na tukazidi Baba kufahamu zaidi.
Yes.
Ili Baba yakaweze kutufaa katika maisha yetu yajayo.
Ndio.
Tuongoze vyema na ukatutawale wewe.
Yes.
Zidi kutulinda tunapotoka mahali hapa.
Ndio.
Uwepo wako kuweze kuwa pamoja nasi.
Yes.
Uinuliwe na utukuzwe, maana hakuna kama wewe.
Yes.
Kwa jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba na tukiamini.
Amina. Salimia ndugu.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.